Na wale wanaofuga kucha wakiambiwa warosti hata samaki pale, anasema shombo. Afu unataka umiliki. Hatumiliki tu kwa kupigana hivi hivi, tunamiliki kwa kufanya, kwa kuomba, lakini pia kwa kujibidisha.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Swala la umiliki linahitaji kupambana. Ndio anasema malango wa uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Wow.
Sema amen.
Amen.
Na kwenye maandiko kusoma makanisa yote yaliyoorodheshwa kwenye Ufunuo, yale makanisa saba, kanisa la Efeso, Sardi na wapi, maneno yote Yesu anaongea pale mwisho anasema yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima. Ameshinda nini? Lazima kuna mapambano alifanya. Haleluya.
Amen.
Haya, wewe ni mvivu, ufungi, utafanikiwaje?
Amina.
Ufanyi kazi, utafanikiwaje?
Amina.
Wadada mpo?
Wapo.
Wadada mpo?
Wapo.
Wewe fanya kazi, nunua na shamba lako, jenga na nyumba yako, nunua na gari yako. Unajua hata yule anayekuja kukuchukua atakuheshimu. Hello? Mambo ya kuitwa goalkeeper hapana. Hello? Haleluya.
Amen.
Sio muda wa kufuga kucha, ni muda wa kufanya kazi.
Kweli.
Sio muda wa kusubiri, ni muda wa kufanya.
Kazi.
Miliki lazima ufanye.
Kazi.
Asiyefanya kazi.
Asile. Anakula cha nani?
Sasa kitu tunachokifanya jioni ya leo, kazi yetu ni kukufungua. Kama kuna malango yametawala, leo tuyaangushe haya malango.
Amina. Amina.
Kama kuna waliofunga milango wachawi, leo tunafungua milango.
Amina.
Alafu ukienda kafanye kazi kwa bidii.
Amina.
Mheshimiwa, inawezekana leo unalinda, fanya kazi yako kwa bidii. Wakikuona vizuri, kesho na wewe utalindwa.
Amina.
Si mtu hujaribiwa kwa sifa zake, si ndio? Si ndio? Wewe umeonyesha juhudi, huwa wanaangalia nani anaweza hapa, wanapima sifa. Huyu ni mfanyakazi wa bidii, tukimpa. Kuna mtu alipewa uinjinia, wala hajawahi kuwa mwinjinia, anapewa kusimamia, analipwa pesa ya injinia kwa sababu tu anafanya kazi kwa bidii, amejenga uzoefu na uaminifu. Na ukiajiriwa usiwe mwizi. Sema amen.
Amen.
Simama miguu yako.
Hallelujah.
Kesho nayo ni siku.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wote mmeshatoa sadaka?
Amen.
Mmeshatoa sadaka eh? Sawa. Tuendelee na hatua hii nyingine. Naona Bwana Yesu asifiwe. Baadaye ukitoka hapa kuna CD za kwaya ya watoto kutoka makao makuu, lakini pia kuna DVD pia ya askofu. Zote ni DVD. DVD utaipata kwa shilingi 5,000 na wewe ukasikiliza nyumbani, hata kama sipo na watoto wa makao makuu utaona huko. Haleluya. Haleluya. Malango ya kuzimu, malango ya kuzimu yamepinga watu. Malango ya kuzimu yamezuia usisonge mbele. Malango ya kuzimu hata hapa yanasema hili kanisa kwa nini lilianza tena hapa? Malango ya kuzimu yameona ukifungua biashara, ulipoanza tu ukashambuliwa shambuliwa, umefunga ile biashara kwa sababu wapinzani. Malango ya kuzimu. Kuna wachawi waliinuka wakasema huyu haendi, haendi. Ulikuwa pengine usiwe Tabora, lakini leo uko Tabora. Nilikuwa naomba na dada mmoja Dar es Salaam. Yule dada amekaa hapo, mwimbaji mzuri sana.
Lakini kila akijaribu kwenda tena, aliyempinga sasa, cha ajabu ni baba yake wa kiroho, kwamba asitoke hapo. Kwa akanitafuta akanipata kupitia mwana wakili mmoja, tukaomba naye. Unajua Mungu amemfungulia neema mwalimu wa praise Marekani. Malango leo lazima yakaachie. Sasa inawezekana mbele ya mlango wako wa kuinuliwa kuna mlango wa kichawi umewekwa, umewekewa, unaambiwa utafika mpaka hapa. Sina muda wa kusoma, lakini ni Ayubu 38 mstari wa 11 anasema utafika mpaka hapa lakini hutavuka. Wameweka hivyo. Leo tunasema waliozuia hawana uwezo tena, kwa sababu mwenye mamlaka yatokayo juu amesema, na neno hili ni kweli litatimia. Sina mahali ninapotamka mambo yasitokee. Natamka yangu huwa natamka na ya watu yanatokea. Na yeyote ambaye nimemtamkia neno hapa, fuatilia hilo neno, litafanya kazi. Haleluya. Nina mpendwa mmoja mjamzito pale alikuja asema ametafuta mtoto wa kike muda mrefu hajapata, na mtoto aliyekuwa amempata amekufa. Nikamwambia sasa unapata mtoto na nyumba, usipange tena. Nikamwambia unakuja dabo. Sasa hivi ni mjamzito lakini amejenga nyumba ya kisasa, utafikiri unaingia nyumbani kwa rais. Nasubiri tu kidogo tukasherekee, tukale dume kwenye ile nyumba. Haleluya, haleluya. Kuna milango imefunguka, kila mtu ana mlango. Dada ambaye hujaolewa, kuna mlango, ila wapinzani wamekuzuia. Umechelewa muda mrefu, umefikisha miaka ya kuolewa lakini hujaolewa kwa sababu wapingao wamekupinga. Wamesema atakaa hapo nyumbani, hataolewa, atazalia hapo nyumbani. Sasa mimi nimetangua, nimesema hatazalia nyumbani, utaenda kuzalia kwa mme wako. Wale wadada ningesikia vigelegele sasa. Haleluya, haleluya. Mmeona tukipambana na mapepo hapa jana, shida ni nini? Malango yameshikilia kwamba usiende, yamemmeneji mtu kwa mapepo tunaomba huku mengine yanakimbia. Malango leo, malango yatakuachia. Narudia tena, malango yatakuachia. Yeyote aliyeshikiliwa na malango ataachiliwa. Chochote alichofungulia Mungu mbele yako utaenda, utamiliki mlango wa adui zako. Inua mikono yako juu. Kama hujampa Yesu maisha yako na unataka kumpa Yesu maisha yako, kumpa Yesu maisha yako, kumpa Yesu maisha yako ni mahusiano yako na Mungu, sio dini mpya. Ni Yesu ndani ya maisha yako. Yesu anaweza kukaa ndani ya mtu, ukakaa ndani ya Yesu. Huyu ninayemhubiri nilimpokea siku moja, nilikiri na kumpokea, akaingia ndani yangu, na ndo maana ameniokoa, ameniinua, na leo mimi nasimama mbele zake. Yesu anaokoa wote. Yesu anaokoa watu wa kabila zote. Yesu anaokoa wenye cheo na wasio na cheo. Yesu anaokoa makabila yote, hachagui mtu. Shusha mkono kwanza. Kama uko hapa hujampa Yesu maisha yako, unasema mimi nataka mpe Yesu maisha, nataka niungane na Yesu leo, awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Inua mkono wako juu wewe. Inua mkono juu kabisa mpaka kule nyuma. Asante. Unataka kumpa Yesu maisha yako. Hii ni zamu yako, huu ni muda wako, huu ni muda wako. Sogea hapa mbele, saidia yule mama pale. Njoo nikuombee kwa karibu. Karibu dada hapo, njoo.
Na baada ya maombezi kwaya zitaimba.
Sogea, sogea. Njoo, njoo. Sogea tu, sogea hapa. Njoo. Karibu mwingine uliyeinua mkono, unamtaka Yesu, njoo. Iko siku utashukuru kwa mkutano huu kufika. Ukiwa na Yesu hawakuiti kahaba. Ukiwa na Yesu hawatakuita mchawi.
Njoo, njoo, wewe uliyeinua mkono sogea hapa. Njoo hapa. Haleluya. Haleluya. Keti dakika moja mwingine, wale wengine, alafu nitakupa muda wa kusimama tuombe pamoja. Sogea hapa, sogea hapa. Unamtaka Yesu ndani yako. Na kama uliwahi kuokoka ukarudi nyuma, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Yesu akuokoe. Haleluya. Haleluya. Haya, inua mkono wako juu. Inua mkono wako, mikono yako juu. Na kama uko huko unakiri maombi haya, kiri pia maombi haya, Yesu aingie ndani yako. Kisha kiri maombi haya, Yesu anaingia ndani yako. Kama hujaokoka umeogopa kuja hapa, inua mkono hapo hapo ulipo. Nikuombea hapo hapo. Wewe ni kwa Yesu, sio kwangu. Na Yesu atakupokea. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Naomba unisamehe. Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha laana, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na tubu dhambi zangu. Nimeamua kuacha dhambi. Nimekupokea Yesu, ingia ndani yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Inua mikono juu. Kwa jina la Yesu Kristo na kutamkia neema ifundishayo kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ile neema iwe juu yako. Pokea roho ya neema na uokovu na ufunguliwe, na piga ufalme wa giza hauna nafasi kwako. Yesu achukue nafasi kwako katika jina la Yesu. Na achilia ile neema ifundishayo kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ile neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Na piga kila ufalme wa giza na roho zenye kutumikisha maisha yako hazina nafasi. Bwana akufungua na kuacha huru katika jina la Yesu. Natamka neema ifundishayo kukataa ubaya na tamaa za kidunia iwe juu yako, na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea hiyo neema na ushinde yote ya dunia katika jina la Yesu. Na achilia neema ifundishayo kukataa ubaya na tamaa za kidunia iwe juu yako, na katika jina la Yesu nakemea ubaya wote, neema itawale kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ufunguliwe na utakasike. Amen. Naomba urudi. Urudi. Haleluya. Ninyi ambao mmeokoka, njoo nikwambie. Njoo nikwambie, njoo, njoo. Njoo. Mchungaji, naomba usogee pale. Zungumza nao mara moja. Zungumza nao mara moja. Haleluya. Nikija niwakute hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikaombe kwa ajili ya malango. Mpaka muda kidogo tu niombe kwa ajili ya malango kabla hujaenda nyumbani, maana tunayo kesho. Kabla sijaomba, nimeandaa bahasha hapa. Kazi ya Mungu haifanywi na mtu mmoja. Kazi ya Mungu inafanywa na wote. Amen. Amen. Hatutaki pesa kwa ajili ya kwenda kula na familia. Tunataka fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amen. Mkutano ukiwa hivi kuna matangazo ya redio. Mkutano ukiwa hivi kuna matangazo ya gari. Kiti unachokalia kila siku kinalipiwa bili. Yaani wewe ukikaa tu hapo ni hela imeingia kwa mtu fulani. Sasa wadau wa Injili, haleluya. Wahubiri pamoja nami, haleluya. Haleluya. Yeyote ambaye ni mdau wa Injili, nataka uchukue bahasha. Naleta bahasha hizi mbele zako ambazo Bwana wa mbingu na nchi tumefurahia wema wako. Kwenye kitabu kile cha Kutoka 25 ukasema, waambie wana wa Israeli wanitolee sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mkatoe sadaka nami nipate kukaa kati yao. Yeyote ambaye Mungu anashiriki kazi hii ya Injili, naomba neema hii iende nyumbani mwake, neema hii iende kwenye biashara yake, neema hii iende kwenye shamba lake, ule utendaji ambao unatenda hapa kwa njia ya sadaka hii, Bwana, ukaiangalie sadaka hii, ukaikumbuke sadaka hii, ukawatendee mema watoto wako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na tunapoomba pia jioni ya leo, malango ya mtu huyu yakafunguliwe. Sema, Bwana Yesu, niko tayari kwa ajili ya neema hii.
Katika jina la Yesu nisaidie na uniwezeshe. Amen. Takuja hapa mimi nitakupa bahasha kwa mkono wangu, utaiweka sadaka yako hata kesho mwisho Jumapili. Haleluya, haleluya. Hii neema iwe kwenu, hii neema iwe kwenu. Haleluya, hii neema iwe kwenu. Haleluya. Hawa ndio wapambanaji sasa. Hawa tunasema wapambanaji lazima wapate, na sadaka tunatoa, si ndio wapambanaji? Hatui wavivu hata kwenye kutoa. Haleluya. We fanya tu, utaniambia siku moja. Sijawahi kujutia kutoa. Sasa wewe unaweza ukaona unaweka ila unaweka. Mimi mtu magari yangu nimepewa ni sadaka. Mtu anakuja kwa hiari yake na anatoa sadaka na anasema usinitaje. Magari, mtu anatoa gari Japan. Mfano angalia hiyo gari nimeipata mwaka jana. Haleluya. Mtu amekuja kutoa. Yeye sio mtu wa kawaida leo. Haleluya. Sasa hiyo unatoa kwa ajili ya aliye juu. Bahasha ziko hapa. Asiye na kitu hata kile alichonacho atafanyaje? Unacho ulichonacho. Ukiona huna fedha kabisa, leta vitu ambavyo tunaweza tukafanya mnada hapa tukaviuza tukapata pesa kwa ajili ya kuchangia kazi hii. Haleluya. Karibu mwingine. Asante. Uchangamke ili tumalizie maombi mengine. Twende nyumbani kwa ajili ya kesho. Weka sadaka yako huku kwa ajili ya Injili. Mungu anayefungua mahali hapa atashughulika na maisha yako pia. Ndio maana nimetoa mwenyewe hii, ninakugawia baraka. Haleluya. Kule nyuma. Amen. Haleluya. Kuna mtu amesalia huko. Asante. Okay. Sawa. Asante. Umepata baba? Okay, hiyo hapo. Kuna mwingine? Basi kama hakuna, tuendelee na hatua nyingine. Utakuja kwangu baadaye ukihitaji, na wewe ushiriki baraka hii. Naomba tusimame kwa imani. Simama kabisa kwa imani. Hatutakuwa na maombi mengi jioni ya leo kwa sababu ya muda. Amen. Tunataka pia hiyo ndoa iwe na amani, sio tukaitwa kusuluhisha ndoa kesho. Lakini amini haya tutakayoomba jioni ya leo. Amen. Amen. Waliofunguliwa jana sema amen. Wako wapi wale waliofunguliwa jana walikuwa na vifungo? Aha. Kwa sawa. Haleluya. Haya, naomba inua mikono wote. Sema, ee Bwana Yesu, nimeinua mikono yangu mbele zako jioni ya leo. Bwana Yesu, ninakushukuru. Umeandaa mkutano huu ili kunifungua na kunikomboa. Asante kwa damu yako iliyomwagika kwa ajili yangu. Ee Yesu, nakuja kwako jioni ya leo. Nimepokea neno hili ya kwamba milango yangu ifunguliwe. Nimepokea neno hili la kumiliki milango ya adui zangu. Yeyote aliye kinyume changu, yeyote anayenipinga kufanikiwa, ninamiliki mlango wake. Ninamiliki mlango wake kwa damu ya Yesu. Kila anayenizuia kwenda hatua nyingine, leo kwa damu ya Yesu nasema achia hatua zangu, achia hatua zangu. Enyi wapinzani kwenye malango yangu ya kubarikiwa, na wapiga leo, na waangusha leo, na waharibu leo kwa damu ya Yesu. Nguvu za kipepo, nguvu za kichawi, nguvu za giza, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia hatima yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Madhabahu yote ya giza iliyokamata nafsi yangu, nasema achia. Naita moto wa Mungu ukaangamize.
Ukaangamize.
Naamsha upanga wa Bwana ukapite kuangamiza wale walio adui zangu, wale wapinganao na mafanikio yangu na baraka zangu.
Naamsha upanga wa Bwana ukapite wale walio adui zangu, wale wapinganao na mafanikio yangu na mabaraka zangu, naangusha ngome, naangusha ngome, naangusha ngome, naangusha majeshi yote ya uganga, yote ya uchawi, naangusha leo, naangusha leo, naangusha leo, naangusha leo.
Naangusha ngome, naangusha ngome, naangusha ngome, naangusha majeshi yote ya uganga, yote ya uchawi, nayaangusha leo, nayaangusha leo, nayaangusha leo, nayaangusha leo. Majeshi ya kichawi nayapiga leo, navaa silaha za kimbingu, nawaangusha, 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 nawaangusha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Majeshi ya kichawi nayapiga leo, navaa silaha za kimbingu, nawaangusha, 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 nawaangusha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nawaangusha leo wale wakuu wa giza juu ya maisha yangu, nawaangusha leo, nawaangusha leo, nawaangusha leo, nawaangusha leo walioshikilia maisha yangu, walioshikilia maisha yangu, walioshikilia maisha yangu, nawaangusha leo.
Nawaangusha leo wale wakuu wa giza juu ya maisha yangu, nawaangusha leo, nawaangusha leo, nawaangusha leo, nawaangusha leo walioshikilia maisha yangu, walioshikilia maisha yangu, walioshikilia maisha yangu, nawaangusha leo.
Achia nafsi yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia nafsi yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Napiga leo, piga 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 leo.
Napiga leo, piga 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 leo.
Walionizuia nisisonge, walionizuia nisiendelee mbele, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wanaozuia, wanaozuia usiendelee mbele kwa damu ya
Fire na ushakaraba, pepo kamata maisha yake, pepo liokamata maisha yake.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Na uona moto wa Mungu, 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 na uona moto wa Mungu. Napiga, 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 piga ya malango, piga ya malango, piga malango, piga malango.
Wapiga, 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 wapiga malango, wapiga malango, wapiga malango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Peleka kule mbele huyo, peleka hapo mbele. Leo lazima malango yaachie, malango yaachie, malango ya kuzimu yaachie, malango ya kichawi yaachie, achie, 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 achie.
Kila milango ya adui iliyofunguliwa inavunja na kuharibu na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwekeni pale madhabahuni.
Fanya haraka mrudi.
Rekakorapapapasa yakatabasakaraba.
Mnaotengeneza viti, fanyeni haraka, msiweke fujo.
Wewe unayeteswa na kifua, sogea mahali nilipo mara moja. Unayeteswa na kifua, ninaona mapepo yamekaa kwa kifua cha mtu hapa. Rika makusakarabo yakatamasakarabo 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 yakatamasakarabo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walioko kule juu, kule nyuma, sogeni huku mbele, sogeni huku mbele, sogeni huku mbele haraka, wote kule nyuma, sogea huku mbele, sio mpaka mhubiri aende mbali.
Funguka, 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 funguka.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Mantoramakosakarabo Ramakosakarabo yakatamasakarabo yakatamasakarabo.
Acheni vurugu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Nimesema anayeteswa na kifua uje hapa. Ramakosaya, kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Ndio, ndio, milango yako inafunguka, milango yako inafunguka. Waliokublock leo, natafuta mpenyo kwako, natangaza mpenyo kwako. Ayafunguka, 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 ayafunguka kwa damu ya Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa jina la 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 Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Waliokamata maisha yako, waliokamata mpenyo wako, kapakosaka rapapapasa yakatamasaka kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Nguvu za kipepo toka kwa mama huyo. Wewe malango ya kichawi, malango ya kuzimu uliyokamata maisha yake, unayepigana na maisha yake, piga achia, piga achia, piga achia, piga achia, piga achia, piga achia, piga achia kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila milango iliyoingia, iliyoinuka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, unawekwa huru, unawekwa huru mapepo na majini.
Rapakosaka yakatama kaza uhuru. Inua mikono yako, nasema maadui wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa si kitu, watakuwa si kitu.
Fanya haraka, ondoka, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia Maisha kwa jina la Yesu.
Wekeni mikono juu ya watu, pita kila mahali, weka mikono juu ya watu, pita kila mahali, weka mikono juu ya watu.
Acha maisha yake kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapa pa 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 yakatabasaya, yale malango yaliyokamata leo na kufungua, leo na kufungua, leo na kufungua, leo na kufungua, leo na kufungua.
La pa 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 la pa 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 ra pa sha. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka leo. Nang'oa zile beria, nang'oa zile beria, nang'oa zile beria zilizokaa mbele yako, nang'oa wale wapinzani washindanao nawe, washindanao nawe, wapigwe, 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 wapigwe.
Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Kila roho inayokuonea, kila roho inayokuonea, mapepo na majini yanayokuonea hayana nafasi kwa jina la Yesu.
Hao hao, piga, yes, piga, yes, piga, yes, piga, yes, piga, yes, piga, yes, piga.
Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima.
Ra bako sakaraba ya mantara papasa yakatamasaka, piga, achia.
Mapepo na majini, huo uchawi unaachia maisha yako, unaachia maisha yako.
Ndio, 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 ndio. Naona moto tumboni, naona moto tumboni.
Huo uchawi, huo uchawi unaachia maisha yako.
Moto wa Mungu unapita, moto wa Mungu unapita, moto wa Mungu unapita, moto wa Mungu unapita, moto wa Mungu unapita.
Ushirikina wote toka, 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 toka kwa jina la Yesu,
Wachungaji, weka mikono juu ya kila mtu hapo, kila mtu hapo, kila mtu hapo. Kuna malango yamezuia watu, lazima yaachie, lazima yaachie, lazima yaachie. Wewe pepo uliyeshika, uliyeshika, uliyezuia maisha yake, piga! Ndio, ndio, huo moto, huo moto sasa, huo moto sasa, huo moto. Aya, kula moto, kula moto, kula moto, kula moto, kula moto, kula moto.
kwa jina la Yesu,
Pokea moto, pokea moto, moto wa Mungu, moto wa Mungu unapiga wapinzani.
kwa jina la Yesu. Kila roho yoyote ya uchawi, roho yoyote ya ushirikina, haya, natamkia sahihi kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio, piga, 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 piga. Haya, haya,
Unaachia maisha yako, unaachia maisha yako, unaachia maisha yako.
ndio, ndio, ndio. Leo ni leo, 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 leo unaachiliwa, leo unaachiliwa.
Ndio, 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 ndio.
Pepo, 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 pepo,
Kamata hapo,
unaachia wewe, unaachia leo, unaachia, unaachia,
kamata hapo, kamata hapo, kamata. Mikaeli, piga, piga. Hey, hey, mapepo haya, fanya haraka, fanya haraka, ondoa kwenye maisha yake, ondoa kwenye damu, ondoa kwenye miguu, acha miguu, acha miguu, unapiga, piga, hey, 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 hey,
Yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, wanaopingana naye, wanaopingana naye, piga, piga, piga. Mapepo lazima yang'oke, mapepo lazima yang'oke, mapepo lazima yang'oke. Nakamata kila kifungo, naangusha ngome, naangusha ngome, piga,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ah, toka haraka, piga haraka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
piga, achia, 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 achia.
kwa jina la Yesu, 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 kila roho yoyote achia, achia, pigwa, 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 piga kelele, achia, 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 nenda, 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 out, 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 kwa jina la Yesu.
Haya, haya, wapinzani wako, wapinzani wako, wapinzani wako wapigwe. Piga, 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 vifungo vya kichawi, toka, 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 out. Arapa kosakarapa yakatabakoria. Tunang'oa wapinzani wote, tunang'oa wapinzani wote. Wale wanakwaya sogeni hapa, wote wote waje.
Rabababarabasha. Yes. Unaachia, unaachia maisha yake, unaachia, achia, haya, achia, achia, achia nguo yake, achia maisha yake, achia nafsi yake, achia tumbo lake, achia tumbo, achia mgongo, achia, achia.
Andoro poposa yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo, yakatama sakarabo.
Bwana akukemee, uwe mzima, uwe mzima
Funguka leo, wale wapinzani leo wanashindwa, leo wanashindwa, leo wanashindwa.
kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya kuzimu inashindwa, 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 inashindwa.
Nimepiga hiyo ngome, nimepiga hiyo ngome, imeangushwa, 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 imeangushwa.
Maisha yake yakawe huru, moyo wake uachiliwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwe mzima
Piga! Funguka, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu. Vifungo vya giza toka. Roko shakarabo yandorobobo.
kwa jina la Yesu.
Funguka, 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 funguka.
Yote uliolishwa tunayatamka, tunayakuapisha.
Aya, moto huo. Rapika sakarabo yamantoria babobosaya.
Wewe unaleta mateso kwa mama huyu, unaleta vilio kwa mama huyu, unaleta msiba kwa mama huyu.
Natamka kuondoa kila kikwazo kilichosimama mbele yako. Piga utawala wa giza, piga madhabahu ya giza, piga utawala wa giza, piga, achia kwa damu ya Yesu, piga, achia kwa damu ya Yesu.
Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Unaachia maisha yake, usimrudie tena.
Kila mlango Ya maisha yenu, piga toweka, piga achia kwa damu ya Yesu.
Usirudie tena. Usirudie tena.
Nafungua maisha yako, nafungua nafsi yako, nafungua maisha yako, nafungua utumishi wako, nafungua utumishi wako, utumishi wako.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Achia mikono yake. Achia mikono yake. Achia mikono yake. Achia kifua. Achia tumbo. Achia miguu.
Moto huo, kila moto, kila moto, kila moto, kila moto, kila moto.
Kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Uwe mzima.
Haya, huo moto, piga!
Uwe mzima. Kwa jina la Yesu.
Unapakuka hapa, unapakuka hapa, unapakuka hapa, unapakuka hapa, unapakuka hapa, toka!
Damu ya Yesu.
Na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua katika jina la Yesu, na kufungua katika jina la Yesu, na kufungua leo katika jina la Yesu.
Wewe chini. Sasa hivi. Achia, nenda.
Funguka, natangaza kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. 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 Natangaza kufunguliwa kwako.
Kila madhabahu, wewe adui wa haki, adui wa haki kwenye maisha ya binti huyu, na kuamuru toke kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uliyekaa kwenye kichwa, chini, chini, wewe marohani, na kuapisha, mtoke mtoto, mtoke binti, na kuapisha kwa damu ya Yesu, kwa